Tanzania leo namanya na balingi batale sana baigunga nina umusalika.
Mzee wa Pwipwagada.
Linjo masuspender.
Ehe, dinja nina wahena haha leo nali hana bahoji gamhayo gagehu uko ntandao numtwe jawe lelo bena melody kejo bali bafurahisha Abatanzania yana uje namwande jo ulusalika aha kwanza we masalika wina melody ke uko Batanzania iha uli hayo bafurahishe.
Yani ni idea nyingi sana tu ambao tunazotunga sasa hivi kuelimisha jamii kihususani, kimfano kama jamaa yetu Shule ya Ng'ombe, nyimbo zake anazoimba anaimba usenge.
Sawa sawa. Safi. Safi. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikaa tukafikiria sana kwamba anachofanya sio vizuri sana tu, kwa sababu nyimbo zake ukifuatilia anaimba matusi, mara usenge, mara ajui maana ya usenge ni nini bwana, umeelewa?
Kwa nini? Sawa sawa.
Lakini sasa tulitunga kozi hiyo, tukaamua kutoa. Tulikaa na brother akasema kwamba bwana dogo, tutunge wimbo wa kuelimisha jamii, tuwaambie wanajamii kwamba bwana, ukiwa unaimba ujue unachokifanya ni nini, na ukiwa unaimba ujue unamaanisha ni nini, umeelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sasa Mchina Mweusi nilikuwa na hayo tu, sina mengi sana.
Namishia elewa. Niambie. Safi kabisa.
Anyway, nampa jamaa pana ataeleza Watanzania.
Haya haya. Haya. Safi kabisa. Watanzania wawikolo umsalika umoyombela oyombe shinisho shule anaimba sijui usenge ajui maana usenge ni nini. Imana tamani na nema mpa usenge nukikwa katu nene mapeha mtani masharobaro ile maike we msenge nini, msenge nini, sielewi maana usenge. Namojo na unengi wichane hanga unene chena le nengi ubebe lakini tomanya toro malengi pia lakini nali bahoji dogo te basumba bichane wanama bali juu zaidi yani nali chini unene namoja da ulo nsumba mwichana ha iweleka nsumba mwichane wena idia ko muntu yabo binta wa Tanzania haha nuruwanda ye video ke nuruwanda ye mimbo ke haha.
Idea jile nyingi sana.
Sawa sawa.
Idea jili nyingi na Watanzania kwa ujumla waidakala wabokee kaji kwenga kubaise na kwenga kuba director wise ya Mchina Mweusi.
Safi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Idea jise kutu kwa mfano kutune numu hakili anunene.
Sawa sawa.
Abalingia mimbo tamalile.
Safi damalira abalengi mimbo.
Tamalile abalingia mimbo kwanza moja. Ukumwelimisha dumu taziro bona kaji.
Safi.
Kwa mfano usanga muntu alimba gete limbo lya kutuma nukuliyero nukolilolile nukolitebile o ehe, yani kuti muntu kwifurahisha.
Nukoli debile. Alimba tokote nankwe wimbaga tu. Sawa gete.
Kwa mfano kutunyando naho msalikole ongusa Shule ya Ng'ombe.
Sawa sawa.
Ushule ya Ng'ombe kwanza ulumwikanika, ndo maana niliamua mimi nimfuate kwenye nyimbo zake kulingana na upumbavu anaofanya. Kwa mfano nitatoa mifano kama miwili ambayo hata Mtanzania atanielewa kama na D mbili, lakini unaweza ukakuta kama Wasukuma wale, Wasukuma wenzangu wale wachunga ng'ombe wale wenyewe wanaonaga tu kisha beba shuka biashara imekata
Safi kabisa. Sawa sawa. Safi safi. Sawa sawa. Ani ushabeba na ile lifimbo yale maushanga yale akili imeshafeli.
tayari, akili hamna. Kwa mfano kuna wimbo jamaa yangu msanii mwenzangu ameimba wimbo wa Upwiru.
Ni nyimbo ya upwiru.
Upwiru
Maana ya upwiru ni nini? Maana mimi sielewi.
yaani maana ya upwiru ni kitu ambacho labda wewe una hamasa na tendo la ndoa,
Mayu.
sawa?
Tuendelee sawa.
Ehe, ndo maana ya upwiru, kwa sababu utakapoimba upwiru ni mtu ambaye una njaa sana na mapenzi, umeona?
Kumbe hapo ina maana mambo ya upwiru una njaa na mapenzi.
Ehe, yani ni mtu ambaye una njaa sana na mapenzi.
Sasa
Sasa utakapoimba upwiru, je, yule wa nyuma yako, kwa sababu wewe msanii ni kioo cha jamii.
Kweli.
Sasa wewe utakapoanza kuimba ujinga, wale wa nyuma yako wanajifunza nini?
Yaani hapo na wale wa nyuma kule wa nyuma yako
Maanake wanaona kumbe upwiru ni jambo la kawaida, ambao kumbe ni kosa kijamii kwa ujumla,
jambo la kawaida. Yaani watasema maana yake kwa kifupi maana yake hapo wataona matusi ni mambo ya kawaida tu.
ya kawaida. Umeona? Kwa maanake sasa unakuja tena kwenye melody nyingine ambayo ukimsikiliza alisema kwamba alinifuata mimi mwenyewe na akamfuata mzee Inaga pale ambaye na alimchoma kwenye wimbo wake ambao akaja akanirudia na mimi.
Sawa sawa. Mzee Inaga kule naye akamkwakwa, labda alikuwa anatafuta kakiki au alikuwa anafanyaje? Maana sielewi hapo.
Ni bange tu vijana, ni bange tu,
Jemu baburi baba jemu.
Ehe.
bange tu.
Keso Abarengi bena aba anda bana baba tetegeke abagarugaru bana baba.
Amayemu. Ehe.
Unyanda kuno njemu.
Jemu janhe
Njemu na bogoro. Ne sana bogoro na kuire.
We shule. Bange zimekuzidi, punguza.
Zimekuzidi sana, punguza. Sio kwamba tunakufuata sana.
Wewe unamtukana Inaga wewe, Inaga na wewe.
Untaro bagika ngondokire.
Anje kondokere untaro bagika.
Ngaliraga.
Njemu.
Wewe.
Angaliraga enaho.
Umeona sasa? Unakuta kwenye ile melody nyingine amekuja kusema kwamba welelo ang'winje buhai. Ulu iti njemu kiho.
Hapo ni bange.
Eh?
Unasema welelo,
manake Mungu. Angaila kana kukwinja buhai.
Manake Mungu mtoe uhai. Wewe Mungu utawezaje
kumtoa uhai? Ndio nimekuambia kwamba hizo ni bange. Yaani unakuta wasanii wengine hataki kuelimisha jamii, yaani anajaza bange kichwani.
Anaenda studio kuimba utopolo.
Kwa sababu alinichoma mimi kusema kwamba niki bayanda bangi badogo bakune. Wewe Mungu angaila abana bako nukukenaguja. Ulu udumu uko banyama muna kukwinja buhai ubebe. Ulu iti njemu director hoki. Ini welaga ulu iti njemu.
Hiyo ni bange hiyo.
Eh?
Ni bange. Kwanza Mungu mwenyewe haonekanagi. Mimi simuonagi. Natamonaga. Leo anasema wa binadamu eti Mungu nikutoe uhai.
Sasa ni bange hizo.
Bange hiyo, bange.
Unakuja sasa kuja kujua kwamba mdogo wangu hanaga kumbukumbu. Kuna wimbo mwingine ameutoa hivi juzi, anasema kwamba leo tuna wimbo wa dua.
Wa dua.
Nimekuja kuja kuomba dua. Abachoji tulikoya. Sasa kama unataka kumtoa uhai, ya nini dua kwake? Si ujiombee mwenyewe
mapema.
Si ajiombee.
Si ujiombee wewe.
Si ajiombee mwenyewe kabisa.
Jiombee wewe kwa sababu unataka kumtoa uhai, wewe jiombee wewe.
Kweli kabisa. Sasa ndugu zangu, hiyo imeisha hiyo.
Sawa.
Kwa vile tumeyaongelea yote haya.
Sawa.
Agubigwa, ulu agigwaga.
Agwigwa.
Agwimba mimbo ga kuelimisha bantu. Ili naisa abakunuma abo, nulu abakunuma abo balimfata.
Nulu abaliza bangi.
Nulu abaliza bangi. Bize balelimisha jamii Kisumba. Tamani abize sakala no mma mjini usanga mamunhu galijinja, no kanegene kadodo galijinja.
Ya, hizo ya kitu cha kushangaza sasa bwana.
Hayo ndo yanashangaza sasa. Kushina kakalengea ko mma mtandao.
Wasanii, wasanii.
Wasanii. Tamala abakosha.
Sawa.
Nite Mchina Mweusi aka Pepo wa Kitanzania. Lubita Manyanza wana kweji. Leo nimeachika. Natinila ha nsimbi.